Habari mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye channel yetu ya Urembo na Asili. Kama ni mgeni unakaribishwa sana, na kama ni mwenyeji mambo unaendelea kubaki. So my dear, leo tunakwenda kutengeneza hivyo vitu kama unavyoona hapo. So ili uweze kuelewa tunafanya kitu gani hapo, endelea kubaki, usiache kusubscribe, like, share na comment. So bila kupoteza muda, tusikore tumekuja nani siku ya leo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, leo tunakwenda kuondoa chunusi. Kama unavyoona ngozi yangu ina vichunusi chunusi kidogo. Hii ilikuwa ni kabla. Kwa hiyo kuna vichunusi chunusi kama hivyo unavyoviona. Tunakwenda kutengeneza dawa ambayo itakwenda kuondoa haya machunusi chunusi, haya mapele mapele na hii ngozi yangu inavyoonekana mbaya mbaya. Basi tutaandaa vitu vyetu jamani. Siku ya leo tutakuwa tuna nyanya pamoja na sukari. Hivi vitu nilivyoweka hapa hauwezi ukatumia vyote. I mean, nyanya tutatumia kipande na sukari utapima kijiko kimoja. Usitumie sukari nyingi, sawa eh? Usije ukaharibu. Okay, kwa hiyo baada ya hapo utachukua kikombe chako chenye maji na humo nimetia ni nusu kikombe, kisha utamimina maji hayo kwenye sufuria lako ambao tayari umelibandika jikoni kwako na moto ambao tayari umekwisha uwasha. Baada ya hapo utaweka maua yako ya rosella. Mimi natumia haya maua ambayo tayari ni makavu, unaweza ukatumia kama ni mabichi ulionayo, ni wewe. Kwa mimi hapa nitatumia haya makavu. Na jamani, hii rosella ina umuhimu sana kwenye ngozi na faida kubwa sana kwenye ngozi. Huko mbele tutajifunza faida za hivi vitu vyote ambavyo tumevitumia. Kwa hiyo baada ya hapo utaiacha maji yachemke kidogo kwenye moto mdogo. Taratibu utaanza kuigeuza kama unavyoona imeanza kubadilika rangi, rangi inakuja kama nyekundu nyekundu hivi. Tutaiacha ichemke kidogo na kisha utazima jiko lako. Kwa hiyo baada ya kuchemka sana utaiacha ipoe. Kwa hiyo hapa tutakata nyanya yetu katika vipande viwili na tutatumia kipande kimoja tu. Jamani, nyanya ina faida kubwa sana kwenye ngozi yetu. Kwanza inasaidia sana kuondoa seli zilizokufa, pia inaipa ngozi ile inakuwa ngozi ya kijana ambayo haijachoka, pia inaondoa makunyanzi. Kwa hiyo baada ya hapo tutapima sukari yetu ambayo tumeichukua kama kijiko kimoja hiyo. Na sukari pia ina faida jamani, sukari inasaidia sana kuondoa chunusi, pia inasaidia pia kuondoa seli zilizokufa na pia inaondoa makovu. Kwa hiyo baada ya hapo utachukua nyanya yako na kuichovya katika sukari yako ya. Baada ya hapo tutarudi tena katika mmea wetu huu wa rosella ambao tayari umekwisha poa poa hapo. Tutachuja katika chujio lako kubwa, na tunachohitaji sisi ni haya maji yake. Haya maua yake kwa sasa hayawezi kutumika, sijajua kama yanaweza kutumika kwa njia nyingine, lakini kwa sasa hatutayatumia, tutatumia sisi hii juisi yake. Kwa hiyo hii juisi ya rosella jamani, nayo pia ina faida, ina vitamin C ambayo pia hii vitamin C inasaidia sana kukaza ngozi, vitundu vya ngozi. Kwa hiyo utaona mwenyewe jinsi gani hivi vitu vina faida katika ngozi. Fikiria mchanganyiko wake, tunapochanganya nyanya, tunachanganya sukari pamoja na hii juisi ya rosella, itafanya nini katika ngozi yako? Imagine. Kwa hiyo hii rosella ili iweze kuwa tayari ina vile vitu virutubisho ambavyo tunavihitaji, utaiweka ikae kwanza masaa hata 4, yani ukiweza uiandae mapema. Kwa baada ya hapo utaiweka katika spray bottle yako.
Mchanganyiko wetu tunaenda kuapply sasa kwenye uso wangu, okay? Mimi hapa uso wangu tayari nimekwisha kuosha, ni msafi kama unavyoona. So acha nivae hii kofia ili nisichafue nywele zangu. And yes, to apply huu mchanganyiko wetu, okay? Tutaanza na hii hapa jamani, tutaanza na sukari pamoja na nyanya, okay? Nimeweka hapa nyanya yangu kwenye sukari, ule mchuzi wa nyanya uko unamwagikia, kwa hiyo ikawa imesababisha sukari yangu imeyeyuka. Kwa kama hivyo unavyoona, it's okay kama ikiwa hivi na inakuwa rahisi sana ku apply. Okay, utakuwa tunafanya hivi and then yes, kwenye nyanya yako kunakuwa kuna sukari and then tuna scrub cycle kama hivi kwa kuzungusha. Usisahau chini ya macho yako sababu sukari inasaidia sana I mean sukari na nyanya inasaidia sana kuondoa weusi chini ya macho. Actually hii ni siku yangu ya 4 na apply hii nyanya pamoja na sukari, yani natumia hii dawa yangu hii. Kwa hiyo nimeona mabadiliko makubwa sana, nikaona sio mbaya kushare na nyinyi jamani. Hii inasaidia sana sana. Ngozi yangu ilikuwa mbaya, yani nilikuwa naichukia. Okay? Yani unajisikia vizuri jamani. Okay. Ngozi inakuwa laini sana, haivutiki. Tutakaa at least dakika 10 au mpaka 20, tuiruhusu hii sukari pamoja na nyanya iweze kukauka ili iweze kuvuta ngozi yetu vizuri, iweze kufanya maajabu. Kwa hiyo nitakaa baada ya dakika 20 kisha nitaosha na kurudi.
Okay, kwa hiyo hii ni baada ya dakika 10. Nimekaa dakika 10 jamani. Ngozi yangu imekauka, yani haya madudu niliyopaka haya yamekauka. Kama unavyoona ngozi yangu imekaza, yani hata ukicheka ile misalisali haiwezi kuonekana. So baada ya hapo nitaosha kwa maji ya vuguvugu. Hivi ndivyo ninavyoonekana, najisikia vizuri ngozi yangu, yani najisikia vizuri, sijui hata nikwambiaje jamani. Lakini nimekuwa soft, ngozi yangu imekuwa laini. Ukivuta hivyo inavutika kama unavyoona. Bado niko kwenye treatment, natumaini nitafanikiwa kuondoa hayo makovu makovu, lakini zile chunusi chunusi zile ambazo umeziona mwanzo kabisa wa video hii zimekwisha pungua. Kwa baada ya hapo utachukua ile juice yetu ya Rosella ambayo tayari tumeweka kwenye spray bottle. Unaweza ukatumia pamba ukawa unachovya na kupaka usoni. Kwa hiyo mimi hapo nilikuwa nazungusha ili iweze kutoka ile ambayo ni rahisi nyepesi hivi, isitoke vingi vingi. Kwa baada ya hapo nitakuwa najipulizia kwenye uso wangu hivyo. Kwa makini, hii inawasha jamani, inawasha. Hey. Okay, baada ya hapo utakuwa una massage ngozi yako kama hivyo unavyoona kwenye video. Kwa hiyo baada ya kumassage utajipulizia kidogo hivyo. Baada ya hapo utakaa kama dakika 10, dakika 5 ili na yenyewe ikauke, iweze kuleta yale, tuweze kupata vitu ambavyo vipo kwenye Rosella. Kama hivyo unavyoona jamani, unaweza ukafanya pia kwako, ni rahisi sana. Kwa hiyo baada ya kukauka utaosha kwa maji ya baridi sasa, kwa sababu mwanzo tumeosha kwa maji ya vuguvugu, sasa hivi tutaosha kwa maji ya baridi ili kufunga vitundu vya ngozi yetu.
Nimefikia tamati katika video yangu ya leo. I hope umeenjoy, natumai imekusaidia. I hope that ukifanya naye pia itakusaidia sana kama ilivyonisaidia mimi. So asante kwa kuangalia video hii, na kama ulikuwa hujasubscribe, please please make sure una smash that button hapa chini ili uwe mwanachama au mwanafamilia tuweze kushare vitu zote pamoja, tusiachane nyuma. Mwite na mwenzio. Okay, asante kwa kuangalia, like, share na comment. Kama ikikusaidia make sure una comment hapo chini. Asante kwa kuangalia.